Ya kwamba Mungu amekuita ni divine provisions. Mungu anakutwalia katika njia za kiungu. Niliambia Bishop hiyo kipindi ya COVID, kukuja hivi mpaka Disemba, kuna pesa nyingi sana nimerudisha. Mtu anakuja na fungu la 10, ninairudisha kwenye inastahili kukua. Zilifika zaidi ya 200,000 nikirudisha kwenye inastahili kukua. Na hii hiyo fungu ya 10 si yangu, irudi kwa pasta wake. Lakini si ati sikuwa na mahitaji, lakini nafika mahali naamini Mungu kwa pesa yangu.
Hallelujah.
Kuna yangu. Hiyo ndio yangu, ndio nataka.
Amen.
Praise the name of the Lord. And God is faithful. Hey, somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Revelation 5:12. Tunaangalia, je, utajiri ni mzuri?
Revelation
5:12.
5:2.
Je, utajiri ni mzuri? Let's look at it. Revelation 5:12. Na malaika wanaabudu, wako na viumbe wale wanne na wazee na malaika hadi maelfu kumi na maelfu kumi na elfu ya elfu. Ningetaka kusikia wakiabudu ni nini wanasema na wako heaven. Wanasema Yesu, wanasema nini kuhusu Yesu? Unanielewa?
Yeah.
Wakisikia wanasema nini? Wakisema kwa sauti kuu, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea nini? Vitu saba. Ati Yesu alipokea vitu ngapi?
Saba.
Saba inamaanisha nini kwa Biblia? Ukamilifu. So alipokea vitu saba. So hata tusikie alipokea nini? Alipokea nini? Uwezo number 1, utajiri number 2.
Hallelujah.
Ona fika kwa yeye, nasema alipokea ya kwanza uwezo, ya pili utajiri.
Utajiri.
Yesu anaweza pokea kitu mbaya?
No.
Mbingu inaweza imba kitu mbaya?
No.
Malaika wanaweza tamka kitu mbaya? So kitu malaika wanataja ni mzuri. Naona watu wanasmile sasa. Kumbe utajiri, kumbe Yesu alipokea hii. Mwana kondoo anastahili, ni mtakatifu na anastahili, maana alichinjwa apokee uweza. Ya pili utajiri, ya tatu hekima, hekima. Ya nne nguvu, ya tano heshima, ya sita utukufu na ya saba baraka.
Amina, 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 amina.
So vitu Yesu anapokea lazima iwe ni mzuri. Wacha niwaulize, nani hapa ashaiomba Bwana ampatie hekima? Hekima ni mzuri, maarifa ni mzuri, nguvu ni mzuri, unijibu, baraka ni mzuri, heshima ni mzuri, uwezo ni mzuri, na utajiri je? So angalia jirani, mwambie we si mbaya ukiwa na utajiri kwa bank. Angalia jirani, mwambie vizuri, mwambie kama mtu ambaye ni tajiri, mwambie si mbaya ukiwa na utajiri kwa bank.
Si mbaya kuwa na utajiri kwa Bwana. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mimi naona Mungu atubariki mahali ambapo kuna vitu vingine havitakuwa vya fundraising.
Kwa jina la Yesu.
Because Africa itapeleka injili kwa mataifa. Ikiwa microphone inaitisha fundraising, ukitaka kwenda kuhubiri Mombasa lazima kuwe na mchango. Eh? Na sadaka maalum ndio ufike Mombasa. Si unaona hiyo kiwango si mzuri? Hiyo kiwango si mzuri. Tunastahili hata hufikirii. Yaani tufike hiyo kiwango. Na Mungu anatuleta hapo. Come on, somebody say amen.
Amen.
Haggai 2:8-9.
Haggai
2:8-9. Fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa Kiebrania neno ambalo linasimamia fedha linasema pesa, money. So Mungu anasema money is mine. Hebu angalia jirani mwambie, wacha nimwambie jirani mwambie, wacha nikusaidie. Pesa ni ya Mungu. No, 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 hakai kuambiwa. Angalia mwingine mwenye anakaa kusikia. Angalia mwingine mwambie money Money belongs to God and gold.
Belongs to And gold.
Mungu ni nani kwako? Baba. Pesa si ya shetani. Let me refresh you again. Pesa siyo ya shetani. Hagai 2:8 inasema the silver is mine. Ng'ombe ni ya nani? Alafu nasema mstari wa 9, na utukufu wa nyumba hii ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nyumba ya kwanza, asema Bwana, na nitawapatia amani.
Hallelujah.
In other words, utukufu wa kanisa la leo beside Roho Mtakatifu, Mungu ataweka rasilimali kwa kanisa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikusikii.
Amen.
So ni jukumu yako, nisikize hapa, pointi ya muhimu. Wewe kama pasta uelewe kuhusu pesa na usione aibu kufundisha kuhusu pesa kanisani.
Amen. Hallelujah.
Acha nirudie tena. Mara nyingi tunaona aibu kuhubiri mambo ya pesa because tunaomba, na hapo ndio tumekwama. Na watu wanatafuta pesa kutoka Monday mpaka Saturday, na pesa ina determine wataenda kiwango gani kiroho. So fundisha ushauri wote wa Mungu kuhusu pesa, kuhusu madeni.
Hallelujah. Amen.
Somebody say amen. Ili watu watoke kwa madeni.
Amen.
Ah?
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Because kuna watu wengi wamekwama hapo kwa sababu ya nini? Ya kutokujua jinsi ya kushika. Somebody say amen.
Amen.
Kwa sababu ya kukosa, sikiza hii statement. Kwa sababu ya kukosa ushauri wa Mungu kuhusu pesa, wengi wameibiwa baraka zao na kanisa inateseka. Listen to me. God is for you. Mungu ako hapa kwa niaba yako. Mungu anasimama kwa faida yako. Somebody say amen.
Amen.
Wacha tuangalie, andika kwa pointi yako. Yesu alinena nini kuhusu pesa? Jesus dealing with money. Je, Yesu aliongea mambo ya pesa? Najua aliongea mahali alikufa twende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Lakini hakukufa twende mbinguni peke yake. Alikufa upate kitu kinaitwa wokovu.
Amen.
Na wokovu ni uzima wa moyo, nisaidie, uzima wa mawazo, uzima wa mwili, uzima wa mali. Unajua ni nini ninahisi? Kitu kinaitwa doubt. Sema pastor, missionary, sisi ni watakatifu. We, ushakutana na takatifu maskini? Wachi ako na shida kwa moyo.
Oyo, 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 Enkai.
Can I make this statement before I move on?
Yes.
Mtaishika, niseme na Kiingereza au niseme na Kiswahili?
Yes. Sema na Kiingereza.
Niseme na Kiingereza kwanza.
Yes. Yes. Kiingereza kwanza.
You are not too poor not to give. You are too poor not to give.
You are not poor.
You are not too poor.
Wewe si maskini kiasi ya kwamba sasa usitoe. Wewe ni maskini kiasi ya kwamba usikawahi kosa kutoa. Kama unanielewa.
Again.
Nirudie tena.
In English.
Nasema kwa Kiswahili.
Answer na English.
Sirudie tena Kiswahili. Wewe sio maskini kiasi ya kwamba usitoe. Wewe ni maskini kiasi ya kwamba usikose kutoa.
Amen.
In English.
Nauliza swali. Kama wewe ni Elijah, uambiwe ndo ati Mungu ameamuru mjane akulishe. Mjane, na wewe ni mwanaume. Mjane ako na mtoto mmoja. Anapika unga ya mwisho. Unga na mafuta ya mwisho, akule akufe. Wengine wenu najua venye mngefanya. Mimi sikuli ya huyo. Lakini usipokula atakufa. Kula ndio aishi.
Hallelujah.
Hamunielewi? Anapika, wanaketi hapo wanaona mtu ya Mungu akitafuna. Na ni ya mwisho. Na alisema nipikie mimi kwanza.
Listen to me. If you are not a giver, you will not be a good receiver.
Is
Giving is a revelation. Receiving is a revelation.
you are
Kama kile ukimrudishia haumsaidii, chukua ndio asaidike. Hauchukui kwa sababu wewe ndio unahitaji, unachukua kwa sababu yeye anahitaji.
Amen.
Sijui kama tunaelewana hapa siku ya leo. Do you know kuna mtu anakupea kitu unaona huu guy huyu atakula nini? Kuna mama alikuja kwa ofisi, hajapata pesa kwa muda mrefu, biashara imeisha. Ukimwangalia kabisa amepigika. Nikamwongelesha, tukaongea, tukaongea, nikamwambia enda uombe mtu fulani msamaha, uombe mtu fulani msamaha. Alafu tukaomba kuvunja hiyo kitu. Alikuwa na shilingi 100 imezeeka. Na anakuambia mpaka chakula ni kama hawana. Chakula imekuwa shida. Ningepokea hiyo 100, ningemwambia hii endeni mkuu. Lakini atasaidika aje?
Ningeongezea hata.
Nilichukua hiyo 100 nikaweka kwa shelf ya ofisi. Nikasema hii hata kwangu haingii. Mahali tunatangaza mkutano tutaweka bana kwa city. Pesa yake italipa bana ya mkutano ya maombi iweke kwa city. Pesa yake itangaze maombi ya mji. Pesa yake yenye angekula nyumbani itangaze mkutano ya maombi.
Amen.
Tumwanike kwa town mbele za Bwana.
Amen.
Ndio Mungu amkumbuke.
Hallelujah.
The next time aliniambia, nimebarikiwa, nimeitwa na kampuni fulani, wanataka niende na wao sijui wapi, niende na wao wapi kwa mkutano ya mahoteli. Sasa angeenda na mia.
Hai.
Oi, oi, angeenda mahali.
Sasa kama mama angekula ile unga na mtoto,
Angekufa.
angekufa.
Oi, oi Enkai.
We, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wenu mmekula unga na mafuta.
Eh.
Hata sasa hivi karibu kumaliza. Umemaliza unga. So let's look at Jesus and money. Yesu anasema ni kuhusu pesa.
Hmm.
Matthew 6 mstari wa 6. Tutaangalia points kadhaa kuhusu Yesu na pesa.
Jesus.
Can you say money? Hebu semeni money.
Money. Money.
Money plays a vital role in my life.
Place. Title in my life.
Ama pesa haifanyi kazi kubwa katika maisha yako?
Inafanya.
Inafanya. Ngoja tusikie inasema nini Mathayo 6:24. Na mniambie time ya kwenda break. We go right now and then come back after 15 minutes.
Ya, ama dhati.
Ama 30 minutes. Okay. Haya. Matthew 6. Matthew 6:24. Asikia hizo anasema nini? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. In other words, pesa inaweza kuwa bwana.
Ndio.
Huyu ni Yesu anaongea kuhusu pesa. Hebu sikia maneno ya Yesu. Kwa maana neno anatumia utamchukia. Utamchukia huyu na kumpenda huyu. Hakuna cha katikati. Utamchukia huyu na kumpenda huyu, ama utashikana na huyu na kumdharau huyu. Hauwezi kumtumikia Mungu na mali. So let's look at those two. Inasema kuchukia na kupenda. Inasema kuhusu kushikamana na kudharau. So Yesu anasema hivi, wewe kama mtumishi wangu lazima ufike mahali uamue, maana utampenda. Mara nyingi haianzi na mali halafu Mungu, inaanza na Mungu halafu mali, Mungu halafu mali. So inasema umpende huyu ambaye ni Mungu, umchukie huyu ambaye ni mali, ama ushikamane na huyu ambaye ni Mungu na umudharau huyu ambaye ni mali. Umtumikie huyu ama umtumikie mali. Jamaa gani jirani mwambie lazima uchague.
Lazima uchague rafiki yako.
Mwambie
Hallelujah.
Amina.
Amen.
yani kupenda pesa inamaanisha nini pale?
Kiingereza ingine sema you will be utakuwa royal, utaheshimu huyu na umudharau huyu. Yaani, shika hii point. Lazima ufike mahali umeamua. Pesa haitaamua nitafanya nini kwa Mungu. Mungu ndiye ataamua nitafanya nini kwa Mungu. Wacha nirudie tena. Lazima ufike wewe mwenyewe uamue. Ufike mahali useme Mungu au pesa. Kuna hata kanisa budget, hata ukipanga mikutano. Kanisa ya Winners kwa jumla mkipanga hiya calendar, ni pesa inaamua ama ni mapenzi ya Mungu inaamua? Because you can either serve one and hate the other. That's what Jesus is saying. Let money follow the ministry, not the ministry following money. Wacha pesa ifuate huduma, sio huduma ifuate pesa. It is not by might. And God, Mungu ataprove ya kwamba yeye ni supplier. Mungu aliweka mzigo ndani yetu kuanza mikutano ya maombi ya tent upande wa Meru. Tunakuja kama ni mbali kama Nturere, tunaketi na wachungaji wote wa makanisa yote, tunawanunulia chai, tunakaa na wao, tunawaambia mzigo yenye tuko nao, tunapanga date, tunaweka conference, tunaambia kanisa hata moja hatuwaitishi hata ndururu, tutakuja sisi wenyewe, tutalipia kila kitu. Maana hatutaki kanisa iseme sisi tunajenga hatuwezi, sisi tuko na conference ya youth hatuwezi. Hapana, tunaambia sisi tunakuja tu siku nne, kujeni. Tutaomba na nyinyi wachungaji, wachungaji wengine wataongoza program ya kuomba, tutafundisha intercessors, tutafundisha kanisa mzima for 4 days na tutapea watu chakula. Ni mapenzi ya Mungu inaamua tunaenda wapi.
Amen.
We, gari, nitawaambiaje, nitawatingizaje, niwaambie endeni kwa imani, sio kwa kuona. Na imani huja kwa kusikia, na kusikia kile Mungu anasema. Mungu mara nyingi hakupatii pesa, anakupatia maono. Ukienda na maono, pesa inafuata. Ai, ai, ai. Niwapatie hadithi hii itatia mtu moyo. Nilikaa mwaka mmoja kwa nyumba nikitafuta Mungu, nikiuliza Mungu nifanye nini? Nikasikia niendelee na kazi ya kuongoza maombi katika mji. Nikaandaa prayer conference. Kuna wachungaji najua na nao, lakini hakuna mchungaji hata mmoja anataka kutegemea kwa kitu chochote. Ili huduma isisimame katika kusaidiwa, ianze pekee. Kile hatuna hatuna. Vitu vyote huanzia chini, kitu pekee yake inaanzia juu ni shimo. Hamkuelewa nimesema nini? Sasa nikaandaa, tulikuwa watu wangapi? Tukaandaa minutes. Hall itatulipisha 27,000. Publicity 30,000. Sijui nini, watu kukula chakula ilikuwa inakuja sijui 40,000. Vitu bla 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 bla. Budget ikakuja sijui ngapi? Sijui 80,000 na huko. Na mimi ni mgeni Meru, najua conference yangu ya kwanza Meru. Let me tell you the truth. Conference ile niliona watu wamekula kuku. Watu, si wahubiri peke yao. Kuku. Ndio.
Divine supply.
Divine supply.
Ni hivyo.
Hallelujah.
Hivyo.
Jesus. My God.
7 years.
Baadaye
Keyboard ikaisha, nikaambia watu tuamini Mungu keyboard. Nikiwa kwa mkutano mtu akaniambia Missionary John, mimi nataka kukuona, mtu mwenye ajui. Akakuja kanisa hapo nje akanitolea 106,000 akaniambia nimesikia ninunulie ministry yenu keyboard.
Amina.
Amen.
Hey.
Hallelujah.
In other words, God can supply.
Glory to God. Jina la Yesu.
Na Mungu huona.
Oyo Jehovah.
Wacha nikwambie, hakuna kitu Mungu hawezi pea wewe. Wacha nikwambie tena, hakuna kitu Mungu hawezi pea wewe.
God is worthy.
Wewe si ushike tu maono. Mungu ni nini alikuambia ufanye? Uifanye nayo. Ufanye kama mtu ambaye ameingia kwa shamba akakunja shati, akasema na akatoa na akaweka handkerchief ya jasho, akasema shamba ya Mungu nimeingia.
Amina.
Mbele ever, backward never. Nishaamua. Mungu uliniita nihudumie hii kundi. Uliniita nihubiri hapa Thika. Uliniita nihubiri hapa sijui wapi. Mungu ni maeneo umenipea. Amka, omba. Peana mali yako hapo. Ukiweka pesa yako kwa hiyo maono, wacha nikusaidie kimoja. Yesu alisema hivi, tukuja kwa hiyo point. Mahali hazina ya mtu iko, hapo ndio moyo yake.
Oh.
Moyo hufuata hazina, hazina haifuati moyo. Sasa unahudumia kanisa hata utoangi hata wewe. Wewe mwenyewe utoi. Kwa hiyo maono injili ni ngumu. Lazima tuvunje umaskini katika ministry. To be free from money power is to be free indeed. Ukikombolewa na kutawaliwa na pesa, uko huru kweli kweli. Ndio hata ukialikwa wapi, hutawapigia simu kuwauliza mnanipea nini. Wachana hiyo story. Kombolewa na pesa. Uliza, je, Mungu nataka niende? We Mungu ukisema niende, ni hivyo nitaenda. We Mungu ukisema niende. Wakikubariki, wabarikiwe. Wakikunyima shauri yao. Wao ndio I think tulifanya hiyo ethics. Tulifanya hiyo ethics. How to host a minister. Vile wakushika mhuduma. Bwana sana. Hey, tuko pamoja?
Yes.
Wakikubariki na unaweza enda kwa walio juu. Unaweza lala 5 star hotel na isibadilishe injili, na unaweza lala kwa gunia na isibadilishe injili.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Utaona Mungu atakuja kufikisha wewe mahali ambapo sasa kuna wakati, kuna mahali inafika ili uhubiri miaka mingi tena inabidi mwili kuwe comfortable. Hii ni siri nawaibia kama wahubiri. Kuna mahali itakuja kufika ya kwamba sasa ni ngumu sana kutumia pikipiki, inakusumbua kifua. Na ukitoka injili umechoka, mke wako anakungojea nyumbani na watoto na wanataka baba yao. Na wewe hapa umechoka kama mboga. Unafika kwa nyumba hata hutaki kuongelesha mtu. Ukimaliza injili, Mungu akubariki, unakula vizuri, unatibu mwili na kasupu, unatibu na nyama ya mbavu.
Huh? See.
Haleluya.
Amen.
Ili unathibitishwa njia inapasa injili. Praise the name of the Lord.
Amina.
Amen. Ama unataka kuhubiri miaka ngapi? Uliza, hebu angalia jirani yako, unataka kuhubiri miaka ngapi imebaki?
Forever. Forever.
Now listen. Lazima uamue utatumikia nani, kwa sababu lazima utatumikia kitu. Twende break halafu turudi.